Lulu ni mtoto kama walivyo watoto wengine labda. Yani Lulu ni akiwa nyumbani unamtuma, unamwambia pika, naomba mimi nikirudi nikute umenifulia nguo, mdogo wako labda ameogeshwa. Yani ni sawa sawa, yani Lulu usije ukamwona kwamba Lulu kwa sababu ni Lulu. Lulu ni sawa sawa na Amina, Lulu ni sawa sawa na Adija, Lulu ni sawa sawa na Happy ambaye unaye wewe mzazi mwenzangu hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo Lulu anafanya kazi zozote ambazo mtu yoyote, na anapenda kujishughulisha. Kwanza anapenda sana usafi, anapenda kujituma, na ninashukuru Mungu amenipa huyu mtoto. Ni zawadi ambayo Mungu ameniletea hapa duniani. Na watoto wawili tu. Lulu udogoni alikuwa ni, yani Lulu tangu akiwa mdogo alikuwa anapenda sana habari za uigizaji. Alikuwa ni mtundu. Hata huyu mdogo wake naona ni mtundu, ila atakuwa mwanamuziki. Atakuwa mwanamuziki na huwa anampenda sana Alikiba, akiimba nyimbo zake anafurahi sana. Wako wajaenda sana. Kwa hiyo utotoni Lulu alikuwa anapenda mambo ya uigizaji, ndio maana kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa na huyu mtoto mahali, tumekaa tuna mtoto tunaburudika, akamwona Cheni akamwambia, "Ah, napenda kuigiza." Na Cheni akamwambia, "Hey, hebu igiza nione." Akaanza kuigiza akakuwa kadogo. Cheni akaondoka. Mwisho wa siku Cheni alirudi pale tulikokuwa, akarudi akaulizia, "Haka katoto kalikokuwa na huyu mama kako wapi? Mimi nipajue kwao, naona kanaweza kucheza kama katoto kangu." Na ndo mwisho wa siku Cheni akawa amefuatilia na kweli akamtoa mwanangu kisanaa. Cheni ni mchango mkubwa kwangu.
Ananipenda, ananisaidia nikirudi nyumbani, nikitoka shule, mama ananisaidia kumwambia dada nisaidie kufanya homework na nikienda shule napata zote homework.
Mkali, mpole, nyumbani hakuchapi?
Ananichapa.
Anakuchapa kwa nini?
Nikichukua simu yake, nikiloki, niki nani loki yake, nikifungua ananichapa. Tunaendaga Mlimani City, ananunuliaga nguo za kuvaa, najaribishaga, naziona nzuri, ziko nyingi sana. Wanamuitaga kwa sababu sijui kwa sababu wanamuitaga nini. Maanake dada akimuita wanasema niache, usinifuatilie kuna maisha yangu.